Na shughuli za kawaida katika ofisi za maji kaunti ya Migori zilisambaratika baada ya wafanyikazi katika idara hiyo kughadhabishwa kufuatia kutolipwa mishahara kwa zaidi ya miezi 11. Wafanyikazi hao wa MIWASCO walifunga ofisi hizo na kueleza kuwa hawataweza kurudi tena kazini hadi pale ambapo serikali ya kaunti ya Migori na bodi ya MIWASCO itashughulikia tatizo hilo. Wakizungumza na runinga ya Citizen katika makao makuu ya ofisi hizo, wafanyikazi hao walieleza baadhi ya changamoto zao.
In making sure that MIWASCO gets back its feet. He's spending a lot of money to make sure that the people of Migori get the water that they deserve, and he promised the same in his manifesto. We are workers, we are professionals, but we are here today to say that we cannot work, we cannot continue working without our salaries.
Leo tumeleta mgomo na malalamishi yetu kwa sababu ya kukosa mshahara kwa mwaka mwezi 11. Tunakuja kazi kila siku, tunaenda nyumbani mkono mtupu. Mwisho wa mwezi ikifika hakuna, mwezi ya kwanza, ya pili mpaka 11. Gavana anafanya kazi mzuri, anatulipia stima, chemicals zinakuja, county government ina support projects zetu zote, repairs na nini na nini.
The company has been having several problems, and since the new administration took over, we were provided with enough budget to pay for electricity and buy equipment, chemicals for the company. We have been helping in rehabilitating major infrastructure, including pumps. Therefore, the support we are giving to the company is immense, and that demonstrates the importance with which the governor values the water services.